Naitwa Angel Prophet Samuel the Second. Siku ya leo ni siku ya ajabu ambayo unaenda kuona ishara za ajabu katika ibada ya siku ya leo. Wale ambao wameandika hizi karatasi wameandika jumbe za kusema ninakataa spiriti ya umasikini, ninakataa spiriti ya magonjwa, na wakawekelea hapa katika hii meza. Na kwa sababu Yesu alisema mkiniamini mtafanya mambo makubwa, mtafanya miujiza ya ajabu kuliko ambayo nilifanya hapa duniani. Siku ya leo hizi karatasi zinaenda kuteremka chini kupitia nguvu za mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Na bila kutupa wakati, naingia katika ombi la kuomba kwa ajili ya kuambia Mungu ashuke sasa katika ishara ya kuteremsha hizi karatasi chini na pia hichi kitambaa, badala kiiname hiki. Nataka uone hichi kitambaa badala kikae hivi, nitakiamuru kisimame juu, na kikisimama juu, hiyo inaonyesha ishara ya Mungu venye anafanya kazi kupitia nguvu zake za kimbinguni. Asante, God bless you. Nataka ushangilie Mungu kwa makofi, vifijo na nderemo. Haleluya! Haleluya! Kitambaa hiki kupitia nguvu za kimbinguni utasimama na utasikiliza sauti ya mbinguni. Amen. In the name of Jesus. Utaenda juu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Utaenda juu katika jina la Yesu Kristo. Utasimama katika jina la Yesu Kristo. Hizo ni ishara za kuonyesha Mungu anapenda na kusikia sauti ya mtumishi wake katika jina la Yesu Kristo. Matendo yote, jambo lolote tunaloliambia Mungu analisikia, kwa sababu nguvu zake ni zile zilizokuwa jana, leo na hata milele, zitazidi kufanya kazi. Asante Mungu wa mbinguni kwa matendo yako ya ajabu ambayo umetenda kwa mtumishi wako. Asante Mfalme, asante Mungu wangu, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you. God bless you. Mungu awatendee mema na Mungu azidi kuwainua. Amen. Hallelujah. God bless you. Thank you. Thank you.